Karibu sana kwenye benchilaufundi kutoka hapa Dream Media, na nikukumbushe tu pia kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dream Media_TZ. Wakati huu hapa utapata madini yote haya kuhakikisha kwamba ulikuwa karibu nasi. Nenda basi, utaona kuna sehemu moja kuna kikengele pale, basi kibonyeze kile. Ukisha subscribe tu ujue kwamba wewe maisha na sisi ni pete na kidole. Kuna mambo mengi hapa tutakwenda kujadili siku ya leo. Kubwa zaidi ni kuelekea mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, na hii itapigwa uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Hapa hapa ni KenGold. Hawa ni wazee wa makarasha sofa.
Ehe.
Yes, wanatokea kule Chunya, lakini kwa wakati huu hapa wakitumia uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Watakuwa wakimkaribisha bingwa mtetezi Mwananchi Young Africans ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na ametinga kwa kishindo kizito sana kwenye hatua ya makundi. Mimi naitwa Brain Mpogole Mpotojizi. Niko naye Elisha Anton katika tathmini kiujumla kuelekea kwenye haya machache ambayo tutakwenda kuyazungumza. Tutazungumzia pia ishu nzima ya ligi kuu ya pale England, Manchester City mabingwa watetezi wakikabiliwa na injuries za kutosha, lakini stori kubwa zaidi ambayo inaendelea kwa sasa ni juu ya kiungo wao Rodri ambaye alipata injury kwenye mechi ya 2-2 Etihad dhidi ya kikosi cha Arsenal. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Shwari.
Ah, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Ehe.
Ah, okay, sawa sawa. Bwana tu bila kupoteza muda tuna issue moja ya ligi kuu soka Tanzania bara siku ya kesho. Mechi itachezwa saa 10 kamili za jioni hapa hapa Mbeya.
Sahihi kabisa. Mm.
Kikubwa zaidi kuelekea kwenye hii mechi ni performance ya hizi timu mbili kwa pamoja.
Ndio.
Tunamzungumzia KenGold ambaye kwenye mechi zake 4 amevuna alama 0, lakini pia Mwananchi Young Africans kacheza mechi moja pekee ya ligi dhidi ya Kagera Sugar na alama 3, matokeo positive kwa bingwa mtetezi.
Ndio. Kagera Sugar.
Unaionaje kwanza game hii kiufundi?
Bwana ni naiona kama ni game ya upande mmoja kiukweli. Yaani ukiangalia mizania kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini hata kitimu ni wazi Young Africans wanaonekana wapo juu ya KenGold.
Yeah.
Hata kiperformance ya uwanjani kwa maana namna ambavyo timu inacheza pia Yanga wanaonekana wapo juu ya KenGold. Na hii inajidhihirisha hata kitakwimu pia. Unajua nilikuwa najaribu kuangalia hata katika eneo la wao kushambulia ama eneo la kuweza kutafuta mabao na kutengeneza nafasi. Katika mechi zao nne ambazo wamecheza, ambazo kwa bahati mbaya kwao wamepoteza zote, wana on target 12 tu peke yake. Sasa ukitazama mwendo huu, ukitazama namna ambavyo wamekuwa wakienda katika mechi hizi zote nne kuwa na on target 12, maana ni kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini pia ukija sasa kwa upande wa pili wa Yanga, wao mechi moja tu waliocheza on targets 8, unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo Yanga wanaweza kulifikia zaidi lango la timu ya mpinzani. Lakini pia kimbinu zaidi ama kiufundi zaidi ukitazama kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga pia wanaonekana wapo juu kwenye eneo hilo, kwa sababu ukitazama si wakosei heshima KenGold, lakini ni wazi kuna namna fulani unaweza kusema ni kama hawakujipanga sana wao kuweza kurejea kwenye ligi kuu, tofauti na ambavyo ya usajili ya sahihi kabisa.
Yeah. Kwamba changamoto na ishu nzima ya usajili pia. Kwamba kulikuwa kuna shida kufanya scouting ya maana sana, labda inawezekana kwamba ikawa na waadhibu zaidi kwenye dakika 90 za uwanjani.
Ndio ina ya sahihi uwanjani ya.
Okay, so far performance yao sio rafiki sana kama ulivyosema. Idadi ya magoli yalofunga, wamefunga magoli mawili lakini wameruhusu magoli 8.
Magoli mawili pekee.
Wana negative 6 mpaka wakati huu. Mechi ya kwanza wamecheza nyumbani dhidi ya Singida Black Stars, wapigwa 3-1.
Singida Black Stars, yes.
Kuna mechi mpigwa 2-1 pia dhidi ya Fountain Gate, KMC wakapigwa goli 1-0.
Dhidi ya Fountain Gate pia, dhidi ya KMC wamepoteza pia, dhidi ya Kagera Sugar.
Kuna mechi ya juzi dhidi ya Kagera goli 2-0.
Ndio.
Si wastani mzuri sana. Yanga ametinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia hajaruhusu goli lolote kuanzia kwenye hatua ya awali, ya pili mpaka anaingia group stage. Magoli aliyoyafunga mpaka wakati huu wastani wake inafika 17.
Magoli kwa
Si ndivyo?
kabisa.
Magoli 17. Wastani unatishia kuelekea kwenye mechi dhidi ya KenGold ambaye ni kibonde wa ligi kwa wakati wanaburuza mkia.
Sahihi, unajua wastani huu hata isingekuwa KenGold kuburuza mkia peke yake. Timu yoyote ile mimi naamini ambayo ipo katika ligi kuu ya Tanzania bara, ukiona tu wastani wa magoli haya ambayo Yanga wameweza kufunga katika hizi mechi zao za awali, mechi nne tu peke yake goli 17, maana ni kwamba hii ni timu ambayo inatengeneza nafasi na inaweza kuzitumia vile vile, kwa sababu goli 17 si haba ujue. Kuna watu wame aggregate goli 10, timu ya pili kwa maana CBE aggregate imeenda mpaka goli 7. Kwa hiyo nadhani hii inaashiria kitu mbele ya KenGold, japokuwa mimi naamini pia inaweza isilete matokeo haya ya magoli mengi sana kwa KenGold kwa sababu moja tu. Unajua timu mara nyingi unapoona mpinzani wako anashinda magoli mengi kama haya tena katika mfululizo ambao unaona kabisa anatengeneza nafasi anapata mabao mengi, maanake ni kwamba hata wewe timu ambayo ndo mpinzani wake kisaikolojia tu unajiandaa moja kwa moja kwenda kujaribu kudefend. Na unapokuwa unaenda kujaribu kudefend ama kuzuia, kwa maana kucheza labda pengine kwenye low block, maanake ni kwamba Unakuwa na asilimia kubwa pia za kuweza kwenda kuzuia kuruhusu magoli mengi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni wastani ndio unatishia, hususan kwa timu kama hii ambao KenGold ambao hawajawa na wastani mzuri wao kuzuia mabao, lakini pia inaweza ikawa ni kitu kimoja ambacho kitawatengenezea wao hali ya kwenda kujaribu kudefend na kupunguza at least idadi ya mabao ambayo Young Africans wanaweza kutengeneza ama kufunga.
Na okay. Okay, anyway, umetaja hapa kwamba KenGold ni kama kujiandaa vizuri sana mwanzo wa msimu, tutazungumzia issue ya pre-season.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia level ya Yanga unaweza kaa ni mfano wa kuigwa saizi kwa timu yote ambayo inakuja ligi kuu soka Tanzania bara, kwa ingo kwamba unatakiwa kujipanga vya kutosha na uwe bora, maanake ligi si lele mama. Nakumbuka mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera alizungumzia issue nzima ya kwamba ligi kuu si lele mama wakati wa uzinduzi wa stendi kule Chunya.
Ndio. Homera. Sahihi. Kabisa.
Aliambia wakazi wa Chunya kwamba ajitahidi wapambane vya kutosha, kama wataokota alama kipindi hiki mpaka dirisha dogo mwezi wa kwanza, waone namna gani ya kuweza kuirekebisha timu.
Ndio. Sahihi.
Yanga ubora wao itakuwa ni funzo kwa timu nyingine ambazo zinatamani kuwa bora zaidi uwanjani.
Sahihi.
Upana wa kikosi, kijaribu kuangalia benchi la ufundi linawashawishi, mna uhakika.
Ndio.
Yaani mna uwezo wa kuingia ndani ya dakika 90 uwanjani, mnasema hapa alama tatu tutaziokota. Sio rahisi kubeti kwamba anaweza akapoteza, lakini tunazungumzia tu ubora, quality ya wachezaji ambao wapo nao.
Ndio.
Performance on the pitch. Last season amekuwa mabingwa na misimu mitatu mfululizo. Huu ni msimu mwingine wa nne.
Sahihi.
Watafanya kile alichokifanya Simba. Tuwasubiri tuone. Kijaribu kuangalia pia kuna hoja nyingine ambayo imeibuka kutoka kwa wananchi Young Africans. Hoja ambayo imeibuka kutoka kwa wananchi Young Africans ni matamanio ya timu yao kuendelea kushinda kwa idadi kubwa zaidi ya magoli. Mwalimu Master Miguel Gamondi leo hii kwenye press conference na waandishi wa habari. Huu ni mkutano special kabisa ambao umefanyika leo kuelekea kwenye mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara KenGold dhidi ya wananchi Young Africans. Ni kwamba yeye anajua na anafahamu mashabiki wanatamani sana timu yao ishinde kwa idadi kubwa zaidi ya magoli. Mechi iliyopita ameshinda goli 6-0 dhidi ya CBE kutoka nchini Ethiopia.
Ethiopia.
Lakini anasema kama benchi la ufundi wanachokitizama ni alama tatu. Ikitokea kuna nafasi zimepatikana za kutosha, basi idadi ya magoli na shauku ya wananchi Young Africans ama mashabiki inaweza ikatimia, lakini anachokiangalia zaidi ni alama tatu. Jambo lingine ambalo kugusia mwalimu ni kuhusiana na matumizi ya Dennis Nkane, Wonder Kid, kwamba hatumiki mara kwa mara. Yeye amekuja na hoja kwamba Wonder Kid bwana anaweza akatumika vizuri sana
Ndio.
kuwa fullback wa kulia kwa kuwa na sifa ya kuwa wingback. Kwanza unakubaliana na Master Gamondi?
Hapana. Kwangu mimi napishana kidogo. Kwa sababu gani? Unajua ili uwe fullback kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kwanza ni willingness ama utayari wa mchezaji mwenyewe kucheza kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kama Dennis Nkane atakuwa yupo tayari kucheza nafasi hiyo, kikweli itakuwa haina shida. Lakini kitu cha pili, kuna namna ambavyo inatakiwa, kwa mfano modern kwenye mpira wa miguu wa kisasa, fullback sana mimi namtem kama ndo mtu mwenye majukumu mengi zaidi uwanjani, kwa sababu inatakiwa awepo wakati timu inashambuliwa, kwa maana ya kwenda kutimiza majukumu ya kiulinzi, lakini inatakiwa awepo wakati timu inashambulia, kwa maana ya kutimiza majukumu ya kwenye kushambulia. Dennis Nkane ukimtazama umbo lake na fiziki yake, kuna namna fulani bado simuoni kama yuko vizuri sana, hususan kwenye eneo zima la physical battle hizi namna, yani kwa maana kupambana shoulder to shoulder, labda mwili kwa mwili, kitu ambacho kinampunguzia credit kidogo kwenye eneo la kujilinda. Lakini namuelewa kwenye hoja moja tu kwamba kama yeye Dennis Nkane atakuwa na utayari wa kufanya hivyo, akaendelea kufanyia mazoezi kikitu, naamini pia atafanya hivyo, kwa sababu tayari kuna wachezaji wengine wakubwa tu ambao walianza na kuwa converted kutoka kwenye baadaye akarudi akakuwa fullback.
Washakuwa converted. Ushakuwa winger, umerudishwa kwa fullback. Au unacheza hii wingback manake una support kote.
Una support ya kwa kuzuia pia unakuwa unazuia.
Wakati wa kushambulia unashambulia, wakati wa kulinda unaweza kujilinda.
Sahihi.
Haoni labda maybe style of play ya Yanga inafanya labda mwalimu apate imani ya kuamini kwamba style playing ya Young Africans ni kwamba sometimes anacheza na back three, mabeki wao watatu kule chini.
Ya, sahihi. Ndio. Ndio, mabeki watatu, yes.
Manake kama una nani, una Ibrahim Bacca, lakini pia una Dickson Job, Sofa, Mwamnyeto, unaweza kumpeleka yule kidogo mbele.
Dickson Job. Mwamnyeto.
Lakini unaweza kuwa na Dickson Job una huyo nani, of course Ibrahim Bacca. Kiungo mmoja sana shuka chini kidogo, mnatengeneza shape.
Ndio.
Timu inamiliki mpira. Kuna haja gani ya kuwa na shape ya watu karibu wanne? Huyu anahusika nasogezwa kidogo.
Unajua
Huu mjadala pia ulikuwa kwa Trent Alexander-Arnold.
sahihi.
National team akienda anacheza kama kiungo wa pembeni kulia.
Anacheza kama eneo la kiungo,
Akija club level anacheza kama fullback, ijapokuwa atakuwa anahusika zaidi kwenye kushambulia.
anacheza kama fullback. Ndio.
Aina ya wachezaji wa Yanga uone labda inamsupport mwalimu kuamini hicho anachokizungumzia. Bana yeye juzi ameingia tu, nakumbuka kuna
Ya, nilikuwa
Nani, of course ni athari chanya ilitokea kwa Yanga.
Ndio.
Kuna shambulizi moja inafanyika kwenye build up ya goli, yeye alihusika. Anaingia tu first touch yake ya kwanza kama nakumbuka.
Ndio. Ndio, ndio.
Amehusika kwenye build up, ameenda kufunga goli.
Ndio. Unajua kwa nini nilikuwa nazungumza kwamba pengine utayari wa yeye mwenyewe Dennis Nkane, kwa sababu najaribu kutazama hata yeye sio wa kwanza. Nakumbuka hata Faridi Musa ashamtumia pia hivyo hivyo kutoka kwenye anakuwa fullback.
Faridi Musa ka fullback.
Sasa ni kweli aina yake ya uchezaji pia inaweza ikawa ina support hiki kitu.
Na yule alianza kutumika chini ya kocha nani ameenda South Africa.
Nasreddine Nabi.
Nabi.
Yes. Sasa kwa aina ya uchezaji ama style of play ya mwalimu mwenyewe, kwanza ni mwalimu ambaye haamini katika mawinga mara nyingi. Wale fullbacks wake ndo amekuwa akiwatumia kama mawinga. Ndio maana kuna muda unaona wale Yao Kouassi Attohoula ama Shadrack Boka ama Nickson Kibabage wana overlap, wanapanda juu, alafu wale ambao kwenye makaratasi ndo wanakuwa wanatumika kama mawinga lakini ni viungo, kwa maana akina Pacome Zouzoua ama Maxi Mpia Nzengeli wanakuwa wana invert ama wanaingia kwenye eneo la katikati ya uwanja kwa ajili ya kuongeza idadi ya watu. Kwa hiyo yeye ni muumini zaidi wa kutumia hawa ma fullbacks. Na hii yote kiurahisi ni kwa sababu timu yake muda mwingi inakuwa inamiliki mpira. Yeye anacheza ile tunasema possession based football, yani mpira wa kumiliki zaidi. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya hivyo, maanake ukimtumia yeye Dennis Nkane kama fullback, maanake ni kwamba ni kweli inaweza kuwa na advantage kwa sababu timu mara nyingi inakuwa inamiliki mpira. Lakini hoja yangu ilikuwa inarudi kwenye eneo moja kwamba pale ambapo utakutana na timu ambayo pengine mnalingana uwezo ama inatishia pia katika kushambulia, sidhani kama Dennis Nkane anaweza kuwa option sahihi kuwa mlinzi wa pembeni.
Iko threat sana. Okay, hiyo ni tathmini ya mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara siku ya kesho. Na hii tunazungumzia KenGold, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya dhidi ya Wananchi Young Africans, mabingwa watetezi. Tuingia ndani ya EPL, Arsenal wakiwa ugenini Emirates Stadium 2-2.
Ndio.
Scoreboard inasoma hiyo full time. Tumemsikia Bernardo Silva iko Gundogan kuhusiana na issue nzima na mentality ya Chelsea, of course nani Arsenal ambao wapo nayo.
Yes.
Lakini ukijaribu kuangalia hakuna ubaya sana wanachokizungumzia ni katika kumkomaa wote kwa wakati huu hapa. Na changamoto iliyotajwa ni ligament.
Ndio.
Yes, kunaweza kuwa kuna athari kiasi gani kukosekana kwa Rodri ambaye ukiwa uwanjani unatizama mechi na unamuona Rodri pale unajua kwa hakika leo kuna utulivu mkubwa sana kwenye eneo la kiungo, lakini kukosekana kwake na alipata injury kwenye mechi dhidi ya Arsenal si taarifa njema.
Mambo yatakuwa sawa. Ndio.
Japokuwa nimeona mashabiki wa Arsenal wanafurahishwa sana na taarifa hizi za injury. Huyu ndio hivi kazuia, tunaweza kaeka kama ni reasons ya msingi zaidi kwamba imewafanya Arsenal wafeli mara mbili mfululizo.
Oh.
Wamemaliza nafasi ya pili msimu jana, msimu juzi, kwamba Man City na Pep ni kikwazo, na ndio maana wanafurahia kuona kuna watu wanaenda hospital.
Sahihi. Ujue kuna nyakati Pep ni kweli kabisa amekuwa ni kikwazo kwa timu nyinginezo kufanya vizuri, lakini hiyo sio shida yake kwa sababu yeye mwisho wa siku yupo pale kwa ajili ya kuifanya timu yake ishinde ubingwa. Mimi nakumbuka kuna msimu Liverpool amefikisha mpaka alama 90 na bado hakuweza kutoa ubingwa.
Hakuweza kuwa bingwa. Man City kachukua ubingwa na 92, Liverpool kwa na 91.
Sababu kubwa ni Man City. Alikuwa na 91, alama tofauti alama moja.
Gepo alama moja.
Sasa nikumbushe ule msimu wa Leicester City anatoa ubingwa, alitoa ubingwa na alama ngapi kama unakumbuka? Kwa hiyo unaona kabisa imekuwa ni kikwazo kabisa kwa baadhi ya timu kuweza kufanya vizuri kwa sababu Man City anakuwa yupo kwenye ubora wake. Lakini kwa Rodri amekuwa ni msingi sana kwenye eneo la kiungo la Manchester City. Nadhani mtu yoyote yule ambaye anafuatilia ligi kuu ya Uingereza atakubaliana na mimi kwenye hili, kwa sababu ukitazama brain kwenye ni mechi ambazo Rodri amecheza ambazo amekuwepo uwanjani, Manchester City wanakaribia asilimia 74 ya ushindi.
Ndio.
Ni asilimia 11 peke yake ndo ambayo wameweza kupoteza. Sasa mbali na asilimia hizo 74, pale ambapo alikuwa akikosekana yeye uwanjani zina drop mpaka kufikia asilimia 64. Na kukuthibitishia hili zaidi, tazama tangu ametoka Atletico Madrid kujiunga na Manchester City 2019, mechi 74 alikuwa hajapoteza.
Ndio.
Hizo ni unbeaten ambazo yeye alikuwa uwanjani na akiwa na kikosi cha Manchester City. Mechi yake ambayo alikuja kupoteza ni kwenye kombe la FA dhidi ya Manchester United. Kwa unaona kabisa ni mchezaji ambaye amekuwa na umuhimu. Sasa umuhimu wake unakuja vipi? Ni kwamba hata anapokuwa uwanjani kuna kitu kimoja cha msingi sana amekuwa nacho. Yeye kama kiungo wa ulinzi, kuna nyakati si lazima uwe yule kiungo ambaye tunasema unavuja jasho sana ama unapambana sana kwamba kila ambapo mpira upo naye uwepo.
Muda mwingi
Yeye amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana anticipation, yani anaweza kuhisi hatari ipo kwenye eneo gani na akafika kwa wakati akanyang'anya mpira na bado akasaidia pia kuipandisha timu na hiki kitu kinakuwa kinawarahisishia sana kazi wale viungo wake wa juu ambao wanakuwa juu yake, kama ni Ilkay Gundogan, kama ni Bernardo Silva, kama ni Kevin De Bruyne ambao wanakuwa juu, kazi yao inakuwa rahisi kwa sababu wanaamini kuna mtu nyuma ambaye ni msingi wa ulinzi.
mfiatio.
Kwa kukosekana kwake kiukweli ni lazima tu itakuwa ni pigo kwa Manchester City.
Okay, yeah. Ni pigo. Okay, anyway, wakati nakubaliana kwamba kukosekana kwa Rodri ndani ya kikosi Manchester City wapo kwenye mapambano. Kumbuka tu kwamba kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya mashindano yote, lakini ndani ya EPL Manchester City ambao wanaongoza kwa alama 13 wakifuatiwa na Liverpool wenye 12, so far Aston Villa na 12, Arsenal na 11.
Liverpool.
Top 4 imeundwa hivyo. Chelsea bwana, ndugu zetu hapo nafasi ya 5 na alama zao ngapi?
Mtaa tano.
10.
Ndio.
Performance hii ya Manchester City na akiwa ni bingwa mtetezi, huyu ndio kikwazo wa timu nyingi sana EPL kufanikiwa kuchukua taji la EPL. Na wengine anaombea bwana hata zile kesi zao zile 115 Washushwe daraja, si imekuwaje, zitimie tu, si ndivyo eh?
Watu washushwe daraja. Kabisa.
Okay, anyway, lakini kuna Ike Gundogan umemtaja hapo. Kuna Mateo Kovacic.
Ndio.
Hawa wanaweza katumika kama replacement kwa upande wa Rodri ambaye amepata injury wakati huu.
Kwanza mimi ambaye naona at least inaweza kuwa ni sahihi pengine Kovacic, kwa sababu ile eneo amekuwa akilihudumu na anaweza kulihudumu vizuri, lakini kwa Gundogan mara nyingi anakuwa akitumika juu zaidi, naye mara nyingi anakuwa uwanjani akitegemea uwepo wa Rodri kule chini afanye kazi chafu, yeye apate mpira aweze kumalizia shughuli nyingine mbele. Kwa hiyo mimi nadhani wanaweza kutumika pia wachezaji wengine wawili, hususan kama labda kwenye double pivot, kwa sababu mara nyingi pia uwepo wa Rodri anaweza kucheza kama solo pale kwenye eneo la kiungo wa chini, kwa maana single pivot. Kwa hiyo wakiongezewa mtu, kwa mfano kuna kipindi nilikuwa naona John Stones pia alikuwa anatumika ile eneo. Kwa hiyo nadhani pia Kovacic na John Stones wakicheza kama double pivot pia inaweza kuwa solution.
Okay, anyway, kufikia mwisho bwana, kwenye benchi la ufundi show kabambe kabisa ndani ya Dream Media. Na ukumbusha tu kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, nenda kaandike Dream Media underscore TZ. Itakupa nafasi kubwa zaidi ya kuwa karibu na matukio mbalimbali ambayo yamejiri ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Sisi ni namba moja na una nafasi kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba kilicho bora unakipata kupitia kwetu sisi. Naitwa Brain Mpogole, of course nilikuwa na Elisha Anthony ndani ya dakika hizi katika tathmini ya kile ambacho tulikusogezea.